Unakumbuka vizuri ni siku kadhaa tu zilizopita kuhusiana na ACT Wazalendo kuhususia uchaguzi ambao unafanyika pale katika jimbo la Kwahani kule Zanzibar. Kupitia kwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM, Mbeto aliweza kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo wao kama ACT Wazalendo wameweza kususia, na akasema kwamba basi uchaguzi mkuu ujao hawatapaswa pia kumpitisha mgombea ambaye atapaswa kuweza kugombea ambaye ni Zitto Kabwe kwa Tanzania Bara, basi asiweze kugombea kwa sababu wao wameshasusia uchaguzi. Akaja akazungumza mambo mengi sana ambayo hii leo pia ACT Wazalendo nao wamenyanyua mdomo wao kwa ajili ya kuweza kuwajibu tena Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa chama cha ACT Wazalendo kimeendelea kusisitiza msimamo wake wa kutaka makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi INEC wajiuzuru ili kupisha mchakato wa kisheria unaotaka wale wanaoshikilia nafasi hizo kupitia kwenye usaili kabla ya majina yao kupendekezwa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya uteuzi. Katibu mwenezi wa ACT Wazalendo Taifa Salim Biman amelazimika kutoa msisitizo huo siku ya Mei 17, 2024, ikiwa ni siku moja tangu katibu mwenezi wa CCM Zanzibar Hamisi Mbeto atoe kauli iliyokosoa maamuzi ya ACT Wazalendo kutangaza kususia kushiriki uchaguzi mdogo wa jimbo la Kwahani Zanzibar uliotangazwa na INEC hivi karibuni. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo ACT Wazalendo wameendelea pia kutupiana mpira na Chama cha Mapinduzi CCM, wakijibu nao pia wanajibu pia, wakisema hivi na wao pia wanasema vile. Kwa hiyo ni ACT Wazalendo ambao pia wameendelea kuchukua nafasi katika siasa za kule Zanzibar. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Kwenye tamko lake la jana, ndugu Hamisi Mbeto, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, amesema kwamba tume ya sasa ya uchaguzi ndiyo itakayosimamia uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. ACT Wazalendo tunamuuliza ndugu Hamisi Mbeto, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar, je, ndugu Mbeto sasa ndiye amekuwa msemaji wa Tume ya Uchaguzi ya Taifa NEC? Mamlaka ya kuisemea NEC amepewa na NEC. Msimamo wa chama cha ACT Wazalendo umekuwa na utaendelea kuwa wajumbe wa sasa wa Tume ya Uchaguzi ya Taifa NEC hawana uhalali wa kuendelea kuwa wajumbe wa Tume Huru ya Uchaguzi kwa sababu hawakupatikana kwa utaratibu wa usaili ulioainishwa kwenye sheria mpya ya Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa ya Tanzania. Wajumbe wa Tume ya Uchaguzi wanapaswa kujiuzulu. Narejea, wajumbe wa Tume ya Uchaguzi wanapaswa kujiuzulu. Wajumbe wa Tume ya Uchaguzi wanapaswa kujiuzulu ili kupisha kuteuliwa kwa wajumbe wapya watakaopatikana kwa utaratibu wa wajumbe kuomba na kufanyiwa usaili kama sheria ilivyopitishwa. Wajumbe wa sasa wa Tume ya Uchaguzi hawapaswi hata kusimamia zoezi la kuboresha daftari la wapiga kura. Hekima inataka wajiuzulu ili zoezi hilo lisimamiwe na wajumbe wapya wa Tume ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.